Kumekuwa na kundi la vijana wengi wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali hapa nchini ili kujikimu kimaisha. Hii yote ni kutokana na ugumu wa ajira. Miongoni mwa vijana hao wapo vijana wanaojishughulisha na ushonaji wa viatu maarufu kama shoeshine. Vijana hawa wameenea katika maeneo mengi hapa nchini, ikiwemo hapa mkoani Dodoma. Tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya vijana hawa ili kujua ni kipi kilichowavutia kufanya kazi hii, changamoto wanazozipitia na je, inawasaidia kiasi gani kujikimu kimaisha.
Hii kazi nilivyoianza ujue nilikuwa kama naidharau, umeona eh? Lakini nilianza anyway, nilichukulia kama ni kazi fulani ambayo inaweza kunipa mahitaji yangu madogo madogo ya msingi, umeona eh? Kama chakula na pakulala nini. Lakini nilivyoanza kuifanya hii kazi, as the time goes on, umeona, nikaja kurealize kumbe hii ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu nikaanza kuona napata kipato ambacho sio tu naweza kupata mahitaji yangu madogo madogo, lakini naweza nika reach out nikasaidia na hata watoto wa mjomba hivyo, yani watoto wangu. Nikawa nikachukulia ni kitu serious, nilikuwa naacha tu niwekeze nguvu zaidi na ni relax. Kwa sababu gani? Nika realize pia ni kazi nzuri, kwa sababu kama nafanya kazi huku nimekaa, na uwezo kwenda kununua gazeti nikarudi, na uwezo kwenda kula, umeona hivyo, tofauti na watu wengine. Mtu nakuta kaajiriwa labda anaanza kazi saa 2 mpaka saa 11 anapelekwa pelekwa nini. Nikaona kumbe hii kazi ni nzuri, umeona, inanipa uhuru wa mimi kufanya nini, kufanya mambo yangu. Ndio maana nikaona ni maintain na niendelee nayo. Hii kazi sister ni story ndefu anyway, lakini kwa hapa Bongo na kama miaka 4 mimi nafanya hii kazi. Mwaka wa 4 naweza kusema. Wanakujaga hapa watu wengine, nikwambia mimi fundi viatu, wanasema da, wengine wananitania, mwanangu sijui kwa usalama wa taifa wewe. Wewe mwili huu unashona viatu wewe. Wewe kweli mbona huna muonekano wa kushona viatu? Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia tu watu, jamani, kazi ni kazi. Cha msingi ufanye kazi kihalali. Hilo ndio jambo la msingi. Usiwe na aibu kwenye kufanya kazi hivyo. Na kama unahisi kama kazi unafanya unakutana na vitu vichafu vichafu, still unaweza kuchukua zile measures ambazo ni za msingi kama hizo usafi, kunawa, hakikisha kabla ya kwenda nyumbani mikono misafi, na hakikisha labda kila baada hata lisali moja dakika 40 una maji yako, umeenda umenawa, unafuta mikono yako, unaendelea na kazi hivyo. Ndio na changamoto ni kama hivyo, mtu anaweza kuletea viatu labda, umeona, afa kaviacha. Umeona wewe kumuonekano wake yule mtu kaona huyu ni mtu anarudi tu, huyu anarudi, umeona, afa hajalipa nini akaviacha viatu pea tatu pea nne. Baadaye tena ukaja kusikia yule mtu muone baada ya mwezi anakuja kwambia nilisafiri nilienda wapi? Alafu bora sasa hiyo hivyo, alafu viatu vyake vipo. Sasa kuna mwingine mpaka anarudi anakwambia nilisafiri, unakuta bahati mbaya vishamwagikiwa gundi, kingine kimeibiwa, kingine kimefanya nini. Kwa hiyo wewe badala ya kusubiria hela kutoka kwa yule mtu, matokeo yake unasubiria lawama. Akija tena viatu vyangu tena mnaanza mambo ya kulipana na nini. Hizo ndo changamoto unazozipata kwa kweli. Changamoto zingine ndogo ndogo kama hivyo, mtu mwingine anaweza kanavua kiatu, afu nakuta kiatu kinakuwa kina harufu mbaya. Of course vingine vina harufu ya kawaida, lakini kuna vingine inakuwa ni mbaya mbaya mbaya. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku tunashukuru Mungu, kazi ni kazi. Unachukua sabuni yako unanawa, maisha mengine yanaendelea.
Kilichonisababisha kufanya hii shughuli, kwanza nilikuwa najishughulisha na ujasiriamali machinga mdogo mdogo. Baada ya kupata matatizo ya kuuguliwa na kuugua mimi mwenyewe, ikabidi ule mtaji nimemaliza. Baada ya kumaliza huu mtaji, ikawa kuna marafiki zangu ambao walikuwa wanafanya hii kazi ya shushaini, mafundi na maana. Nikakaa nikaenda pale kwa mafundi wao wa mashushaini, wakaendelea kunifundisha, walinifundisha kama ndani ya wiki 2 au 3. Naona nikawa na mimi nimeshajua kushona na kublashi, ikabidi sasa na mimi nitafute kijiwe cha kwangu. Ndio mwanzo kabisa wa kuanza hii kazi. Kazi ina changamoto yake na uzuri wake. Wateja walioko hapa ni wateja tofauti tofauti. Watumishi wa serikalini, wafanyabiashara na wajasiriamali na machinga wote kwa wateja wangu. Na kwa hiyo uzuri wa hii kazi inanisaidia kupata kipato ambacho yani namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napata kipato cha kukidhi mahitaji yangu. Unaona, kama swala la kula, kuvaa, kuoga. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na kwenye taifa langu lote kwa ujumla. Changamoto labda iliyopo tu asilimia kubwa ni kulingana na viatu vingine vinavyoletwa na wateja. Unaona, ndio changamoto ambayo ni kubwa sana, kwa sababu mteja wakati mwingine asilimia kubwa ya wateja wanaokuja hapa sio kwamba wamejiandaa kwamba labda watoke navyo vitu au viatu moja kwa moja nyumbani. Najikuta wameshaharibikiwa huku barabarani, huku sehemu ambako wako kwenye mizunguko yao, ndio wanahitaji kurekebishiwa labda kutengenezewa.
Sasa unajikuta vile viatu wakati mwingine labda vina uchafu kwa ndani, unaona. Lakini yote ya yote tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu hamna namna ya kujizuia sasa. Unaona, maana kwa hata ukisema kwamba ujizuie kuna ufuaji, unaona. Kwenye kufua uwezo ukalazimika kuvaa gloves za kusema kwamba labda zinaweza ikakusaidia hata kwa namna ya ufuaji, lakini cha kwanza kabisa ni kumtanguliza tu Mwenyezi Mungu. Unaona, ndio anayetulinda kwenye hali zetu za kiafya.
Hii ni Habari Plus Online TV. Endelea kusubscribe, kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.